Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kama ambavyo ilivyo ada na kawaida yangu, kwanza kabisa ni kuamkie kwa mamkizi bora kabisa ya Kiislam, mamkizi ya kheri, mamkizi ya amani, mamkizi ya baraka na mamkizi ya watu wa peponi. Nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ni usiku mwingine na leo tunachukua mada mpya kabisa ambayo haihusiani tena na masala ya ndoa na taratibu zake, wala talaka na taratibu zake, wala eda na taratibu zake, wala wanawake wa aina saba wanaotakiwa kukaa eda na tofauti za eda zao. Leo tunaanza kuishi na baadhi ya mawadhi ambazo zipo sambamba nasi katika miezi hii ambayo tunaishi ndani yake. Tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, takriban leo ni mwezi 13 kama sikosei, au kwa 14, inategemeana na muandamo. Na ina maana hivi karibuni tunakaribia kuingia usiku wa nusu ya Shaaban. Ni vema tukaweza kuishi na usiku wa nusu ya Shaaban. Wengi katika wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu wanatuambia hakuna nasi, yani karibia hadithi zote zilizokuja kuzungumzia utukufu, fadhila na masala mbalimbali yanayohusiana na nusu ya Shaaban, wanawachuoni wanasema, si mimi, wanasema karibia hadithi nyingi ni dhaifu, hadithi ambazo zina mashaka, zina utata na hazijakubalika. Miongoni mwa hadithi chache kabisa ambazo zimesahihishwa na wanawachuoni wa hadithi, hadithi inayohusiana na utukufu na fadhila ya usiku wa nusu ya Shaaban ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, itakapofika nusu ya Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala huwageukia, Allah subhanahu wa ta'ala huwakagua, Allah subhanahu wa ta'ala hupitia nyoyo za waja wake, Allah subhanahu wa ta'ala hufanya sensa maalum. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote haghafiliki, hawezi kughafilika, hakuna kinachompita hata kidogo. Lakini usiku wa nusu ya Shaaban, kwa kauli ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku huo anaupa umaalumu fulani na kutazama waja wake vizuri zaidi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaghfiru lilmu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala anawafutia madhambi waumini wote. Na katika riwaya nyingine iliyo hadithi, anawasameh, anawafutia madhambi kila ambaye hajamshirikisha Allah jalla fi ulah kutokana na dhambi ya shirki. Wayumli lilkafirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaandikia makafiri madhambi mazito na kuwawekea ahadi nzito na kupitisha hukumu nzito juu yao. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayadau alhaqida hatta yadaa hiqdahu au kama jaa an rasulillah. Yani usiku wa nusu ya Shaaban itakapoingia, Allah subhanahu wa ta'ala huwakagua waja wake na hutoa msamaha, wafutia madhambi waja wake wote ambao ni mu'minun, watu wa imani, ambao sio mushrikun, si watu wenye kufanya shirki, ambao ni muwahidun, watu wa tauhid. Katika hao waumini, katika hao watu wa tauhid, katika hao ambao hawajafanya shirki, ambao wanapata ofa ya kusamehewa katika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah anawaambia malaika, kila mwenye roho ya chuki, kila mwenye roho ya kisokoro kwino, Kila mwenye roho ya korosho, roho ya kupinda, kila mwenye chuki binafsi na watu, kila mwenye roho mbaya, Allah anawaambia malaika, huyu mwacheni, msimfutie madhambi, hata kama ni mtu wa tauhid, hata kama hajafanya shirki, mpaka abadilike na aache tabia yake ya hiqdi na hasad, chuki binafsi, roho ya kisokorokwino na roho ya korosho kwa ujumla. Na imekuja riwaya nyingine nasema Allah huteremka katika usiku wa nusu ya Shaaban mpaka katika mbingu ya dunia. Elmuhimu mpenzi mtazamaji, wanawachuoni wengi wa hadithi wanasema usiku huu ni usiku wenye fadhila yake bila ya shaka, ni utukufu, ni usiku ambao una uzito wake na heshima yake bila ya shaka. Lakini hadithi chungu nzima zilizokuja kuzungumzia usiku huu, takriban asilimia kubwa ya hadithi hizo ni hadithi ambazo zina mashaka, zina utata na zimekataliwa na wengi katika wanawachuoni wa tauhid, katika wanawachuoni wa hadithi. Na hadithi zilizokubaliwa ni chache. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyosema inapofika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah huwageukia, huwakagua, hupitia nyoyo za waja wake na huwasameh na kuwafutia madhambi kila mu'min ambaye hajamshirikisha Allah jalla fi ula kwa dhambi ya shirki, isipokuwa watu wenye chuki binafsi, wenye roho za hikdi, wenye roho za hasad, wenye roho za kupinda. Wao ni chuki binafsi kwa watu wote. Akiona mtu ana neema anamchukia, akiona huyu amefanikiwa anamchukia. Roho yake siyo safi, roho yake ni chafu, roho yake ni nyeusi kama kipande cha baibui, roho yake ni chafu kama kipande cha mkaa. Huyo Allah anawaambia malaika, msimfutie madhambi yake mpaka aache tabia hii ya chuki binafsi, hiqdi na hasad alizonazo juu ya waja wangu. Mpenzi mtazamaji, tumezoea katika Afrika yetu hii, wengi wetu tunasema na wengi wetu tunasikika tukisema, na wengi wetu tunasikika na tunaonekana tukisema kuna usiku unaitwa usiku wa qismatur rizqi. Nini maana qismatur rizqi? Qismatur rizqi ni mgao wa rizqi. Yani kuna usiku maalum Allah subhanahu wa ta'ala anagawa tena na kurenew vipato vya waja wake, riziki za waja wake. Anaandika upya Allah subhanahu wa ta'ala, nani atapata hiki, nani atafariki hivi karibuni, nani atapata riziki hii, nani atakwenda haji, nani atapata furaha, nani atapata dhiki. Sasa tunapata kusikia watu wengi wakisema ya kuwa usiku huo ni usiku wa nusu ya Shaaban. Mimi nikiri ya kuwa usiku wa nusu ya Shaaban ni usiku wenye fadhila, kwa hadithi chache zilizothibiti na hadithi nyingi hazijathibiti. Lakini pamoja na hadithi hizo chache, hata ingekuja hadithi moja tu, kwa kuwa ni hadithi sahihi, maneno yaliyotoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tutaendelea kusema usiku wa nusu ya Shaaban ni usiku wenye fadhila na utukufu na heshima zake. Lakini je, huu usiku wa qismatu rizqi, ya kwamba Allah ana renew, Allah anapanga tena upya mipango ya mwaka tena, anamwambia malaika, pangeni mipango ya mwaka ya waja wangu, ajali zao, ahadi zao za kuishi duniani, riziki zao, kama ni kupata furaha, kama ni kupata mabaya na madhara, Allah tusitiri na tuhifadhi daiman wa abadan. Usiku huu ndugu zangu, leo nataka nikwambieni kwa kinywa kipana kabisa, kwa ufasaha wa hali ya juu, likulli balaghatin wa bayanin wa maani, likulli balaghatin wa bayanin wa maani, ya kuwa usiku huu wa qismatu rizqi, usiku wa qismatu rizqi sio usiku wa nusu ya Shaaban, sio usiku wa nusu ya Shaaban. Usiku wa qismatu rizqi haupatikani katika mwezi wa Shaaban.
Usiku wa qismatu rizqi hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni kwa nasi ya Quran, si maneno ya Nuruddin Kishk, ni maneno ya Allah jalla fi ula na tafsiri mbalimbali za wanawachuoni mbalimbali ambao ninawakera katika masala hayo, ambao wanaona sasa oho, ameshaanza kutupingia mambo yetu. Nataka niwaambie, tegeni masikio, kunjueni mioyo yenu, munisikilize kwa moyo wa kutaka kukumbuka, kujifunza na kusikiliza hoja zangu, na sio kuufunga moyo wako na kung'ang'ania tu kwamba usiku wa qismatu rizqi hupatikana nusu ya Shaaban. Mola wetu mlezi, Mola wetu mtukufu, bosi wetu, mfalme wetu, muumba wetu anatuambia usiku ambao yeye anakadiria upya, anapanga na kupangua upya mambo ya waja wake kwa mwaka mwingine mpya, anasema usiku huo ni usiku wa Lailatul Qadri na sio usiku mwingine. Mwenye ushahidi wa aya ya Qur'ani, mwenye ushahidi wa aya ya Qur'ani inayosema ya kuwa usiku ambao Allah anarenew mambo ya waja wake, usiku ambao Allah hupanga na kupangua mambo ya waja wake, usiku ambao Allah huongeza vipato na kupunguza vipato kwa waja wake, usiku ambao Allah huandika fulani ajali yake, usiku ambao Allah anaandika fulani mwaka huu aende hija au aende umra. Mipango hii mwenye aya aje aniambie ni aya gani iliyosema ni nusu ya Shaaban. Mimi na stick na hoja, tena ninajiamini kupita kiasi. Nina Qur'ani tukufu mbele ya macho yangu, imeweka wazi kabisa. Qur'ani imenyoosha mazungumzo kabisa. Qur'ani imenyoosha kweli kweli ya kuwa usiku ambao Allah anakadiria mambo ya waja wake ni usiku wa Lailatul Qadri na wala usiku wa nusu ya Shaaban. Tukubaliane ya kuwa usiku huu upo. Tunachobishana mimi na wewe leo, usiku huu upo katika mwezi gani? Nyinyi wengi mnasema upo katika mwezi wa Shaaban, tena Shaaban ya 15. Mimi nakwambieni haupo ndani ya mwezi wa Shaaban, bali upo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Njoo na ushahidi wako na mimi natoa silaha zangu chache kwako. Mpenzi mtazamaji, naomba moja kwa moja nikupe ushahidi wa kuwa usiku huu sio usiku wa nusu ya Shaaban, bali usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Dukhan kuanzia aya ya 3 mpaka aya ya 5 anathibitisha maneno yangu. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Ninaapa kwa kitabu kilicho wazi wazi kabisa. Kitabu gani? Kitabu gani? Ni Qur'ani tukufu. Sikiliza, tega masikio, kunjua moyo, acha mambo ya mazoea. Hapa tunakwenda na dalili ya Qur'ani tukufu. Hakuna aya dhaifu. Huenda hadithi dhaifu zipo nyingi, hutegemeana na wapokezi na research za wanawachuoni mbalimbali, hasa waliotabahar, waliobobea katika masala ya hadith. Qur'ani kama Qur'ani iko wazi, na unaweza ukasema hii ni aya bwana Nuruddin Kishk, lakini tafsiri ni ya kwako. Nitakupa tafsiri ya wanawachuoni namna wanavyosema kwamba makusudio ya usiku huu ni usiku gani. Allah anasema wal kitabil mubin, ninaapa kwa kitabu kilicho wazi kabisa. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani tukufu ndani ya usiku wenye baraka. Piga mstari. Qur'ani imeteremshwa ndani ya usiku wenye baraka za hali ya juu, baraka zilizotoka kutoka kwa sahibul barakati wal barakat, baraka zilizotoka kwa yule mwenye baraka na baraka nyingi kabisa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Hii ni Suratu Dukhan aya nambari 3. Hapa sasa, mpenzi mtazamaji, nataka usikie habari mzito kabisa za Mola anavyosema. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allahu akbar. Ya Rab, nakuomba kwa utukufu wako na baraka zako, natawassal kwako kwa Qur'ani tukufu, kama ulivyoibariki Qur'ani na tubariki sisi, na kila atakapofika katika usiku huu, usiku ambao unapanga na kupangua, unadadavua upya na kupanga mipango ya mwaka mpya, tupangie kila lililo la kheri kwetu sisi ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Sikiliza Allah anasemaje: fiha yufraqu kullu amrin hakim. Fiha, ndani yake. Ndani ya nini? Ndani ya usiku ule. Usiku gani? Usiku ambao umebarikiwa ndani yake. Usiku upi? Usiku ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani tukufu. Allah anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo hubainishwa, huwekwa wazi, hudadavuliwa, huchambuliwa, hukadiriwa kila jambo lenye hikma. Tazamaji, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ndo Allah hubainisha, Allah huchambua, Allah humwandikia huyu kipato kiongezeke. Tuongezee vipato ya Arhamar Rahimin, venye kheri na baraka na vya halali kabisa.
Amin. Amin.
Na hupanga huyu apungukiwe na kipato, ya Rabbi tuzidishie katika neema zako na wala usitupunguzie.
Amin.
Anapanga huyu umri wake umekaribia kuondoka, ataondoka hivi karibuni. Ya Rabbi, ukituandikia kuondoka duniani, tupe mwisho mwema ya Arhamar Rahimin, na tupe umri mrefu wenye kheri na baraka, na tutumie daiman wa abadan katika kazi yako na dini yako, wala usitubadilishe na usiwatumie wengine zaidi yetu ya Arhamar Rahimin.
Amin. Amin.
Ndani yake fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake hudadavuliwa, huchambuliwa, huwekwa wazi, hubainishwa kila jambo lenye hikma. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema amran min indina, ni amri kutoka kwetu sisi na ni jambo kutoka kwetu sisi. Inna kunna mursilin, hakika sisi tumekuwa ni wenye kutuma. Ndugu mtangazaji,
Naam.
umesikia Qur'ani inavyonyooka na inavyonyoosha.
Naam.
Allah anasema Hamim wal kitabil mubin, ninaapa kitabu kilichokuwa wazi. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani, hichi kitabu kilichokuwa wazi, fi lailatin mubarakah, ndani ya usiku uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni tumekuwa ni waonyaji. Fiha, ndani ya usiku huo, usiku ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, usiku ambao umebarikiwa kwa sababu ya Qur'ani kuteremshwa ndani yake. Fiha, ndani yake, yufraqu, Huachanishwa, hufarakanishwa, hutenganishwa, huwekwa wazi, hubainishwa, hudadavuliwa, huchambuliwa, hupangwa upya na kupanguliwa upya. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake hubainishwa kila jambo lenye hikma. Amran min indina, ni amri kutoka kwetu sisi, ni jambo kutoka kwetu sisi. Inna kunna mursilin, hakika yetu sisi ni wenye kutuma. Kwa hiyo usiku wa qismatu rizqi sio usiku wa nusu ya Shaaban, bali ni usiku wa Lailatul Qadri, kwa nasi, kwa ushahidi wa aya hizi za mwanzoni katika suratu Dukhan. Weye unayesema ni usiku wa nusu ya Shaaban, leta aya iliyosema hivyo. Ndugu mtangazaji, nataka mtazamaji nimpeleke sasa kwenye tafsiri za baadhi ya wanawachuoni.
Naam.
Abdullahi ibn Abbas, kaangalie katika tafsiri ya Abi Hatim, kaangalie katika tafsiri ya Imam Al-Qurtubi, katazame katika tafsiri ya Imam Ibn Kathir, katazame katika tafsiri ya Sheikhul Mufassirin al-Imam At-Tabari. Karibia wanawachuoni wote hawa wamenukuu kauli ya habru hadhihi al-umma, kigogo wa ummatu Muhammad, mwanawachuoni mkubwa wa ummatu Muhammad, bahri za ilmu katika ummatu Muhammad, naye si mwingine ni Abdullah ibn Abbas.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wakati Allah anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo, usiku wa Lailatul Qadri, usiku uliobarikiwa ndani yake, usiku ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake, Allah anasema ndani yake hubainishwa na kuwekwa wazi kila jambo lenye hikma. Abdullah ibn Abbas anasema ayil ajal, yani Allah kule kubainisha, kule kuweka wazi, kule kudadavua, kule kuchambua, kule kupanga na kupangua. Anasema jambo la kwanza ni ahadi za watu katika kufa kwao. Hili la kwanza. Jambo la pili anasema wal arzaq, na Allah hupanga na kupangua vipato vya waja wake na riziki za waja wake. Kwa mujibu wa tafsiri Abdullah ibn Abbas, ina maana usiku wa Lailat, usiku wa qismatu rizqi sio usiku wa nusu ya Shaaban, bali ni usiku wa Lailatul Qadri.
Nusu ya Shaaban.
Qur'ani imeweka wazi fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri hudadavuliwa, huchambuliwa, hubainishwa na kuwekwa wazi kila jambo lenye hikma. Abdullah ibn Abbas anasema Allah hubainisha ajali za watu. Ajali, ajal, sio ajali accident. Ajal manake ahadi za kufa. Wal arzaq, na riziki za watu na vipato vyao. Wasaada washaqa, furaha za watu na dhiki za watu. Usiku wa Lailatul Qadri ndo Allah anaambia malaika huyu, mwaka huu unakuja mwaka mpya ndo mwisho wake. Usiku wa Lailatul Qadri Allah ndo anaambia malaika, andikeni fulani tunamuongezea fedha. Usiku wa Lailatul Qadri Allah ndo anasema fulani mpunguzieni fedha, mshahara, kipato, riziki. Usiku wa Lailatul Qadri Allah anaambia malaika, andikeni fulani mwaka huu utakuwa ni mwaka wa furaha kwake. Usiku wa Lailatul Qadri Allah anawaambia malaika fulani, andikeni mwaka huu ni mwaka mbaya wa dhiki kwake. Tena anasema Abdullah ibn Abbas, mina sanati ila sana, mpango huo na udadavuaji huo, ubainishwaji huo ni wa mwaka hadi mwaka. Yani maanake ni budget ya mwaka mzima, ripoti ya mwaka mzima, taarifa ya mwaka mzima. Allah anawaambia malaika, andikeni mwaka hadi mwaka. Al-Imamu Nawawi katika wanawachuoni wakubwa kabisa wa Kishafii, wakati anasherehesha kitabu cha Sahihu Muslim anasema qala al-ulama. Al-Imamu nani? An-Nawawi, wakati anasherehesha sharhu ya Sahihi Muslim anasema qala al-ulama wasumiyat lailatul qadri lima yuktabu fiha Wasumiyat lailatul qadri lima yuktabu fiha lilmalaikati min alaqdari walarzaqi walajali allati takunu fi tilka sana. Al-Imamu Nawawi anarudi anaizungumzia Lailatul Qadri. Hapa tumeelewa katika Suratu Dukhan kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni miongoni mwa tumekuwa ni wenye kutoa onyo.
Waonyaji.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku hubainishwa na huwekwa wazi kila jambo lenye hikma. Abdullah ibn Abbas anasema usiku wa Lailatul Qadri. Al-Imam an-Nawawi anataka athibitishe usiku wa qismatu rizqi, kuandikwa kwa ahadi za watu, vifo vya watu, riziki za watu na makadirio mbalimbali ya watu. Yeye ameenda katika Suratu Al-Qadri moja kwa moja wakati anatafsiri inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani tukufu usiku wa Lailatul Qadri. Neno la Al-Qadri wanawachuoni wametofautiana katika tafsiri mbalimbali. Wako waliosema imeitwa kwa jina ya Lailatul Qadri. Qadri manake ni cheo. Wama qadarullaha haqqa qadri, na wala hawakumheshimu kumtukuza Allah ukweli wa kumtukuza. Wako waliosema Lailatul Qadri manake usiku wenye heshima, wenye utukufu, wenye cheo. Al-Imamu Nawawi anasema Lailatul Qadri maana yake usiku ambao ndani yake hukadiriwa, minat taqdir. Na hii imetoka vipi? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi. Na Dhannun yule mtu wa samaki aliyemezwa na samaki, Nabii Yunus alayhi salam, kumbukeni pindi alipoondoka hali ya kuwa ameghadhibika, fadhanna, alikuwa na uhakika. Wakati mwingine neno la dhanna ndani ya Qur'ani inakuwa sio dhanna hii, dhanna ya kudhania watu, dhanna ambayo ni hisia mbaya. Dhanna wakati mwingine ndani ya Qur'ani tukufu ina maana ya kuwa na yaqini. Sikiliza Qur'ani hiyo, Allah anasema nini? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Alladhina yadhunnuna, hakika wale wanaodhani, sio dhana ya mashaka, dhana ya fikra mbaya, dhana ya hisia mbaya. Allah anataka kutuambia ya kuwa alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, hakika wale ambao wana yaqini ya hali ya juu ya kuwa iko siku watakutana na Mola wao mtukufu. Wapo wale wanawachuoni waliosema idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi, alikuwa ana uhakika ya kuwa Mola asingelimpa dhiki. Yani alijiamini Nabii Yunus, pamoja na ameondoka kwa ghadhab, aliwaacha watu wake bila kusubiri idhni ya Allah, akaondoka katika kile kijiji kwa sababu watu wake walikuwa ni makaidi, wamekuwa wagumu sana, wamemcheza shere, subra ikamshinda, akaondoka. Anaweza kutokea mtu nabii wa Mungu unasema subra imemshinda. Qur'ani imesema fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum, fanya subira Muhammad kutokana na hukumu mbalimbali za Mola wako mlezi, na wala usiwe kama yule mtu wa samaki. Amekuwa maana yake nini? Usiwe kama yule, kuwa na subira, maana yake yeye alikosa subira, ni jambo la kawaida.
Manake ni kweli.
Kwa hivyo fadhanna an lan naqdir alayhi, alidhani bimaana, wako waliosema alidhani, kudhani bimaana ya kwamba ali dhana ile ambayo sisi tunaijua, na wako waliosema hapana, dhanna ya hapa maana yake alikuwa na yaqini Mola hatoni fedhehesha, hatoni adhibu kwa hicho alichokifanya. Lakini Allah anasema katika Suratu Tahrim, anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu, yule atakayepewa riziki finyu. Sawa? Kwa hiyo Imamu Nawawi anakwambia Lailatul Qadri ni usiku wa kukadiriwa. Waman qudira alayhi rizqu, yule ambaye riziki yake atakadiriwa kuwa ndogo, kiduchu, finyu. Sasa Nawawi, imamu mkubwa, Anatiririka. Anasema wasumiyat Lailatul Qadri lima yaktubu fiha lilmalaikati min alaqdari walarzaq, au lima yuktabu fiha. Usiku wa Lailatul Qadri umeitwa Lailatul Qadri ni kwa sababu ya malaika, ni kwa kile kitendo cha malaika wao kuandika aqdar, makadirio mbalimbali, qadar mbalimbali, wal arzaq, riziki mbalimbali, ndio qismatu rizqi sasa hiyo, wal ajal, na ahadi mbalimbali za kufa watu, allati takunu fi tilka sanati, mambo ambayo yatakuwa katika mwaka huu mpya unaokuja. Kisha Al-Imamu Nawawi rahimahullah kayasema hayo katika sharhu Sahihi Muslim, mlango wa funga, na kitabu cha funga, mlango wa fadhila za Lailatu Alqadri. Njoo sasa ndugu Yahya, Al-Imam Ibn Kathir, Abul Fidai Ismail Ibn Kathir anasemaje alipokuwa na tafsiri kauli ya Allah, fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya Lailatul Qadri Allah hubainisha, huweka wazi kila jambo lenye hikma. Yeye akasema ai fi Lailatul Qadri min al-lawhi al-mahfudhi ila al-katabati amru sana. Nasema yani Allah hubainisha na huweka wazi ndani ya Lailatul Qadri kila jambo lenye hikma. Akasema yani hilo linafanyika ndani ya Lailatul Qadri katika Lauhul Mahfudh. Allah anawapa waandishi wake malaika. Hii ni kwamba agizo la mwaka mpya, andikeni hivi. Kisha akasema wama yakunu fiha min al-ajal, Allah anaambia malaika andikeni ahadi mbalimbali na vifo mbalimbali vya mwaka huu ufuatao ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Wal arzaq, riziki mbalimbali za watu, ndo qismatu rizqi. Wama yakunu fiha ila akhiriha, na yale yatakayokuwa mpaka mwisho wake. Akasema Ibn Kathir, wa hakadha ruwiya an Ibn Umara wa Mujahid wa Abi Malik wa Dhahak. Na hili pia limepokelewa kwa Abdullah ibn Umar. Msimamo huu ni msimamo wa Abdullah ibn Umar ya kuwa ahadi za watu, riziki za watu na kadari za watu huandikwa na kubainishwa na kuwekwa wazi na kudadavuliwa na kuchambuliwa ni usiku wa Lailatul Qadri na sio usiku wa nusu ya Shaaban. Huu msimamo pia ni wa sahaba Abdullah ibn Umar na tabi'i Mujahid na Abi Malik na Ad-Dhahhak wa ghayruhum wa ghayru wahidin min as-salaf, na wengi katika wema waliopita. Katazame katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya suratu Ad-Dukhan. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, Al-Qadhi Abu Bakar Ibn al-Arabi anasema ya kuwa wa jumhurul ulamai ala annaha Lailatul Qadri, na wanawachuoni, jopo kubwa la wanawachuoni, wago vigogo katika wanawachuoni wanakubaliana ya kuwa huu siku ambao Allah anakadiria, Allah anabainisha, Allah anaweka wazi, anadadavua, anaandika upya, ana renew upya mambo ya waja wake, hayo hufanyika ndani ya Lailatul Qadri. Kisha akasema wa minhum man qala, na wapo miongoni mwa wanawachuoni waliosema innaha lailatun nisfu min Sha'ban, hayo yanaandikwa katika usiku wa nusu ya Sha'ban. Amenukuu akasema wako wanaodai kwamba haya qismatu rizqi, ahadi mbalimbali za kufa watu, qadari mbalimbali za Allah, kuwekwa wazi mambo mbalimbali ya Allah, kurinyu mambo mbalimbali ya waja katika mwaka mzima. Wapo waliodai, waliosema hayo yafanyika ndani ya lailatu an-nisfi min Sha'ban. Kisha akasema wa hadha batil, na hii ni batili, halina ukweli hili. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala qala fi kitabihi as-sadiq al-qati', kwa sababu Allah mtukufu anasema katika kitabu chake, kitabu kinachosema ukweli, kitabu kilichokata kila kitu, kiko wazi mafundisho yake, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Anasema kisha Allah ameweka wazi ya kuwa kipindi cha kuteremshwa Qur'ani tukufu ni kipindi cha mwezi wa Ramadhan, na kisha ametufahamisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan Qur'ani imeteremshwa usiku wa Lailatul Qadri, usiku uliobarikiwa. Faman zaama annahu fi ghairihi faqad a'zama alfiryata ala Allah, atakaidai ya kuwa usiku huo si usiku wa Lailatul Qadri, huyo amemsingizia Allah na amemzulia uongo. Kisha akasema walaisa fi lailatin nisfi min Sha'ban hadithun yu'awwalu alayhi, hakuna hadithi iliyosema ya kuwa katika usiku wa nusu ya Shaaban ndio hayo ndio yanafanyika. La fi fadliha wala fi nuskhi wa fi au naskhi al-ajal fiha fala taltafitu ilaiha. Hayo kayatazame katika tafsir ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Ndugu Yahya, sijui kama muda wangu nimeuchukua mwingi sana, na leo nilikwambia mapema kabisa, leo kidogo naonekana nimechoka sana na sikupata bahati kusema la haki ya kupumzika baada ya khutba ya leo, na yani manake nilikuwa na wageni na nimejikuta mpaka sasa hivi siko sawa, lakini naomba tu kwa ruhusa yako kama mtangazaji niruhusu niongezee haya machache, kwa sababu ninachokizungumzia manake ni wazi kama ninapinga jambo, na mimi kama unanijua ni kama chumvi, ikizidi kwenye chakula hainogi, ikipungua hainogi.
Naam. Shida. Tabu.
Ndege wote walie, akilia bundi uchuro, watu wote waseme, watu wote wapinge, watu wamerelax, aseme Kishki tu, dunia nzima inaamka.
Akili ya bundi.
Kwa hivyo nataka nijenge hoja, hata kama kuna mtu atanipinga, anipinge kwa aya za Qur'ani kabla ya chochote.
Shekhe, wallahi usingesema kama tulizungumza kabla ya kipindi kwamba leo umechoka, lakini binafsi tangu kipindi kimeanza ile hali yote sijaiona.
Naam. Allahu akbar.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie nguvu katika kufikisha na akujalie hayo ambayo unayafikisha iwe ni sababu ya watu kuongoka katika hayo.
Allahumma amin ya Rabb. Allahumma amin. Allahumma amin.
Shekhe, japo umeomba na hii si ombi, hii ni amri. Moja kwa moja shekhe, fafanua, kwa sababu tangu hapo mwanzo kabla hatujaanza kipindi ulinidokeza kwamba mada ya leo inahitaji muda kidogo.
Naam.
Kwa hiyo kama muda uliobakia utatumia dakika zisizopungua 10 itapendeza zaidi, kwa sababu kuna watazamaji huku naona wengi wanauliza maswali kana kwamba neno qismatu riziki ndo kwanza leo wanalisikia.
Naam. Tayib, naomba nimalizie kwa tafsiri mbili za wanawachuoni, lakini nasema takriban tafsiri nyingi za wanawachuoni.
Naam.
Ukienda katika tafsiri ya Suratu Dukhan, inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin, utaona wengi wanasema usiku wa qismatu rizqi, kupanga, kupangua, kurenew mambo ya mwaka ya waja. Allahu renew kila usiku wa Lailatu Alqadri. Ukienda katika tafsiri ya suratu Al-Qadri inna anzalnahu, utakuta pia wanawachuoni wengi wanasema hivyo. Nataka nikupe tafsiri ya Ibnu Abi Hatim. Nenda katika tafsiri ya Ibnu Abi Hatim suratu Dukhan, angalia mwanawachuoni huyu anapokea kauli ya Abdullah ibn Abbas, anasema an Ibni Abbas fi qawlihi fiha yufraqu kullu amrin hakim, kutokana na Abdullah ibn Abbas anasema ya kuwa kauli ya Allah ina maana hii ifuatayo: ndani ya usiku wa Lailatul Qadri hubainishwa, huwekwa wazi na hujaddidiwa mambo ya waja, kila jambo lenye hikma ndani yake. Abdullah ibn Abbas anasema yuktabu min ummi alkitabi fi lailati alqadri ma yakunu fi sanati, huandikwa katika mama wa kitabu ndani ya usiku wa Lailatul Qadri yatakayokuja, yatakayokuwa katika mwaka unaokuja, mwaka ujao, min rizqin, kutokana na riziki mbalimbali, au mautin, au vifo mbalimbali, au hayatin, au umri, yani maisha mbalimbali, au matarin, hata mvua. Huandikwa Lailatul Qadri kwamba Mvua za mwakani zitakuwa hivi. Akasema hatta yuktaba alhaju yahijju fulanun wa yahijju fulan, mpaka mahujaji wanaandikiwa fulani mwakani atakwenda kuhiji. Abdullah ibn Abbas anasema hayo hupangwa na kupanguliwa na kuandikwa ndani ya usiku wa Lailatu Alqadri, na usiku sio usiku mwingine. Twende katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiru Alqurani Alazim, juzuu hiyo tafsiri ya suratu Ad-Dukhan. Allah anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim. Anasema Ibn Kathir, ay fi lailati alqadri yufsalu min al-lawhi al-mahfudhi ila al-katabati amru sana, kutoka katika usiku wa Lailatul Qadri Allah subhanahu wa ta'ala huwamegea, huwapatia, yani hupambanua kwa malaika wake, waandishi wake katika malaika, yaliyomo kutoka katika Lauhul Mahfudh, mambo yote ya mwaka mzima. Wama yakunu fiha min alajal, na yatakayokuja kutokea mwaka mpya, yani ahadi mbalimbali za vifo, wal arzaq, riziki mbalimbali za watu, nani ataongezekewa, nani atapungukiwa. Hayo yanapangwa katika Lailatul Qadri na sio usiku mwingine. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Abbas aliyoyanukuu Al-Hafidh Ibn Kathir, kisha akamalizia akasema wama yakunu fiha ila akhiriha. Wa hakadha ruwiya an Ibn Umar wa Abi Malik wa Mujahid wa Dhahhak wa ghairi wahidin min as-salaf qawluhu hakim ay muhkamun la yubaddalu wala yughayyar. Allahu akbar. Nachelea tukukupa nondo nzito nzito na vitu ambavyo vingine vinaweza vikawachanganya watazamaji wangu. Watazamaji wangu, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban. Kama sikosei, leo ni Shaabani ya 13 au 14. Shaabani ya 15, usiku wa 14 kuamkia 15 ni usiku wenye fadhila. Hadithi zilizokuja kuzungumzia fadhila ya usiku wa nusu ya Shaaban nyingi wanawachuoni wa hadithi wamezikataa. Hadithi chache walizokubali zinaweka wazi ya kuwa ni usiku ambao Allah huleta msamaha na huwafutia madhambi waja wake mbalimbali, sharti wenye imani ya kutosha, imani kubwa, imani nzito, wasiofanya shirki, na jambo la tatu, wasiokuwa na kisokorokwino, roho ya korosho, roho ya kwa nini, roho mbaya, hawa hawatofutiwa madhambi. Ikiwa unajijua fika ya kuwa wewe ni mu'min na wewe ni muwahid, mtu wa tauhid, haufanyi shirki, na unajiamini, moyo wako ni mweupe, huna chuki na mtu, hongera, usiku wa nusu ya Shaaban unafutiwa madhambi yako yote na Allah jalla fi ula. Sasa kwa kuwa usiku huu Mtume anasema hivyo, wako baadhi ya watu wakasema na ndani ya usiku huo Allah hudadavua, huchambua, hubainisha, huweka wazi na hurinyu mambo ya waja wake. Mimi leo nataka nikwambie, kudadavuliwa mambo ya watu, kubainishwa mambo ya watu, kuchambuliwa mambo ya watu, Allah kurinyu mambo ya waja wake, Allah kuandika mambo, yani mambo ya waja wake upya tena katika mwaka mpya, nani aongezekewe na riziki, nani anapungukiwa na riziki, nani atafariki, nani atazaliwa, nani atakwenda hija, nani atapata furaha, nani atakosa furaha. Hayo yapo yanaandikwa ndani ya usiku. Allah hurinyu, anayatoa katika Lauhul Mahfudh, anawamegea wale malaika waandishi wake, anawaambia andikeni mipango yote ya mwaka unaokuja ya waja wangu. Lakini hayo hayaandikwi ndani ya usiku wa nusu ya Shaaban, hayo yanaandikwa ndani ya usiku wa Lailatu Alqadri. Anaipinga aje na aya zinazovunja aya hizi na atuletee tafsiri ya wanawachuoni katika aya zake atakazokuja nazo, ambazo zinasema wanawachuoni wanasema usiku huo wa qismatu rizqi sio usiku wa Lailatul Qadri, bali ni usiku wa Lailatu an-Nisfi min Shaaban. Mimi nasema sio usiku wa nusu ya Shaaban, bali ni usiku wa Lailatul Qadri. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ewe bingwa wa mabingwa, mfalme wa wafalme, tunakuomba kwa baraka zako, rahma zako, ukarimu wako, tunakuomba Kwa kuwa sisi ni wapenzi wa Quran, sisi tunaipenda Quran, tunaiamini Quran. Tunakuomba ya Rabbi kwa mapenzi yetu juu ya Qur'an tukufu na imani yetu juu ya Qur'an tukufu, na tunaipenda kweli kweli kitabu chako Qur'an tukufu, tujalie tuwe watumishi wako, watumishi wa Qur'an. Tupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tupambe kwa siha na afya njema, tufikishe Ramadhan na utukubalie mambo yetu yote. Na pindi katika Lailatul Qadri utakapokuwa una renew mambo ya waja wako, ndo akina sisi waja wako, basi tupangie kila lenye kheri na usitupangie kila lenye shari.
Amin. Amin.
Tuongezee vipato vyetu ya Rabbi, bariki umri zetu na utuongezee umri mrefu wenye kheri na baraka.
Amin. Amin. Amin.
Tuandikie furaha, usituandikie dhiki ya arhamar rahimin.
Amin.
Tuandikie kila la kheri, tunakuomba kwa baraka zako, rahma zako, ukarimu wako, huruma zako. Sisi ni ummati wako na ummatu Muhammad, tunasema kila siku la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tunatawassal kwako kwa shahada hizi mbili na tunatawassal kwako kwa Qur'ani tukufu, kitabu ambacho mwenyewe unasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeiteremsha kitabu hiki kilichobarikiwa.
Amin.
Tunakuomba kwa utukufu ya Rabbi na tunatawassal kwako kwa kitabu hichi kilichobarikiwa, tupe kila lenye kheri na tuepushe na kila lenye shari. Amin, amin ya rabbal alamin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.